Umpe kabisa na penzi Diamond. Wewe ulijisikiaje?
Nilisikia fresh. Kama sema sijui tena niingie ndani nikampe kabisa ndani hapa hapa ndani nikasema ah, lakini muda wenyewe unaona muda umeisha afu nini? Yaani nataka niingie ndani tena pale. Kwani unajua Diamond yaani kila mtu anampenda Diamond. Yaani kila mwanamke anatamani awe mwanaume wa ndoto zake fulani, mtoto fulani hivi. Sasa ndio watoto wengi wamezaa watoto wengi. Kwa hata mimi nataka niwe mmoja wapo katika wale waliokuwa.
Unatamani umpe mtoto.
Nipe.
Maji wa Bongo Touch bana, mbele yako niko na Zuwena. Zuwena ambaye ameweza kupata nafasi ya kufanya video ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Zuwena, video ambayo inafanya vizuri, ina zaidi ya views milioni 2 na uchafu huko. Niko naye hapa, natamani kufahamu mambo mengi zaidi na niko na Zuwena atatuambia mambo mengi zaidi. Zuwena, kwema?
Ya, kwema kabisa, nashukuru Mungu niko vizuri.
Maisha yanasemaje?
Maisha yako fresh kama unavyoona.
Maisha yamebadilika.
Kabisa kabisa. Yaani unaona napendeza. Sina njaa zile za zamani zimeisha. Yes.
Zuwena bana, unajua kumekuwa kuna maswali mengi sana. Watu wengi wanatamani kufahamu Zuwena alipata vipi nafasi ya kufanya wimbo wa Diamond Platnumz ambao na wenyewe unafahamika kama Zuwena na wewe umekuwa maarufu kama Zuwena ingawa jina lako sio Zuwena. Nafasi hii uliipata vipi?
Nafasi nilipata, mi niko na uongozi, niko na director wangu kwanza, hapa nisimsahau director wangu, utakuwa mchoyo wa fadhila hata nikimtaja hapa, itakuwa ni mtu mbaya sana. Na director wangu anaitwa Bachu. Bachu alinipigia simu pia, naye ilikuwa saa 6 usiku kama ilikuwa na nusu hivi. Marecho, namba yako nishaitoa, lakini Travis manager yako atakupigia simu. Kaambia okay sawa. Baada ya kukaa nikalala, nikaona ah, simu haingii simu yenyewe kuna kitu gani maana kuniambia kitu. Saa 8 ndio ananipigia simu meneja yangu anaitwa Travis. Oya Rachel, oya vipi mambo fresh? Nataka nikupe kazi. Mimi najua kazi, sinajua kazi zetu ndio zile zile tu. Kaambia fresh, ipi? Unaweza kusafiri? Nikamwambia ninaweza, niko tayari. Nataka nikupe kazi twende Arusha unakokashuti. Nikamwambia sawa. Akaniambia basi amka jiandae fast, mimi nakuja kukuchukua.
Hapo hujajua unaenda kushoot na nani?
Kabisa sijui nashuti na nani. Lakini nikasema okay sawa, nikajiandaa. Baada ya kumaliza kujiandaa nikampigia simu, naye alikuwa tu around, hakuwa mbali sana. Basi akafika pale kwa wakati sahihi. Saa 8:30 nakumbuka aliingia pale nyumbani.
Wala hata ukumuuliza labda uko bageni utanilipa shilingi ngapi? Yaani tu ulivyoambiwa ukakubali.
Yaani hata siku nilipo shilingi ngapi baba. Kwanza mimi kwanza sanaa ninavyoipenda. Napenda kufanya kazi kushuti. Unajua unapofanya kazi ndio unapata hata kitu hapa ni hela, nini utaingiza hela. Kwa hiyo nilifurahia hicho kitu sana nilivyoambiwa kuna kazi, nakupa kazi. Unajua kazi ni kazi ni hela. Nikasema sawa. Basi nikatoka pale na kuelekea tukaenda Sinza. Sinza saa 9:30 gari ikaja tukachukua pale tukaanza kwenda huko Arusha. Lakini mpaka natoka hapo sijui nafanya kazi na nani, nashuti na nani, nashutije shutije, ninakuwa ni mtu gani? Ndio wale wale kama wale ni ule unaambia mimi ni yule, unajioneshea hapa unajitoa kaduara fulani hivi. Ndi mimi ni yule gandisha pale. Mimi huyo hapa. Najua ndio yale yale unajua, lakini fresh tu mimi naenda. Lakini mpaka nafika Arusha ndio naambiwa wewe unaitwa Zuwena, Zuwena. Mimi naitwa Zuwena. Kaambia nyie mimi sio Zuwena, nyie hamjui jina langu ndio fulani. Ndio director wangu huyo manager wangu ambaye Travis akamwambia sikiza nikuelekeze. Wewe ndio Zuwena. Utazai kwenye hii nyimbo ya Diamond, wewe ndio utakuwa main, so wewe ndio kila kitu, hakuna mwingine yote zaidi yako wewe. Kwa mimi ndio mwamba mwenyewe yani.
Mwamba huyo.
Mwamba huyu hapa huyu. Sasa mimi so nilimkumbatia yule meneja wangu sana. Yaani hata nisimwachie, nikamshika nikaona hivi wewe unaniambia kweli au? Akamwambia amini, hiyo kweli.
Na Arusha mlishoot video kwa muda gani?
Tulitumia siku 4.
Na sasa sini ya kwanza tuambie unakutana sasa na Diamond kwa sababu kuna picha inaonekana umebebwa umewekwa mgongoni nini, yani umebebwa begani, ni moja kati ya vitu warembo wengi sana wanatamani. Tunajua kuna wadada wengi wanatamani sana kukutana na Diamond, lakini wewe imekuwa kwako rahisi, umebebwa na nini, kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo umefanya naye. Ilikuwaje sini yako ya kwanza?
Da, najua wengi sana wanatamani hata kumshika hata mkono, hata washike tu shati lake wanatamani. Lakini mimi Diamond nishakuwa naye sana yani. Yaani nishakuwa naye sana Diamond, sehemu nyingi tumeenda naye sana kula bata. Sasa ndio ile pale kwa tu kujificha ficha fulani hivi, tunajua Watanzania wanoko sana. Ila ile scene ya kunibeba pale, sasa nilipenda sana maana ilikuwa ni live sana unaonekana kote unaniona. Yeah.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unashoot, kwa sababu umesema ulikuwa hujajua na nini na nini, umepewa maelekezo ukiwa location. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo na ile shauku ya kwamba na shoot na Diamond, labda kuna vitu ulikuwa unaogopa kufanya?
No, unajua ukiwa na star unakuwa unajiamini sana eh. Unakuwa na mtu mkubwa afu uogope. Yaani hata kama unaogopa, jikaze, kaogopea kwanza huko pembeni afu pale unakaza ile pale, mimi hapa nafanya kitu fulani, nafanya kweli. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa najiamini sana. Mungu alinipa ujasiri wa kujiamini. Hata Diamond ndio maana akaniamini kufanya kazi na mimi. Unajua sehemu yote jiamini, unachofanya kitu jiamini kwanza. Kwa hiyo ni hicho, nashukuru Mungu.
Story gani ambazo mlikuwa mnapiga wakati mnashoot ukiwa na Diamond, kwa sababu ndio ulikuwa ni main? Story gani mlikuwa mnapiga?
Sasa tulikuwa kwenye pikipiki pale. Tuko na story fulani hivi ni nzuri sana, nini za raha sana. Ili kama zirudiwe tena, yaani kama nishoot tena.
Mfano alikuwa anakuambia
Na story fulani ya ndani ndani sana, sasa unaweza kuyatangaza sasa ukiwa na mke wako ndani utaweza kuyatoa siri sasa.
za mahaba.
Za mahaba fulani hivi, unajua zile.
Sawa. Zuena, tunatamani kufahamu kwa sababu kila vixen anatamani kufanya video na msanii mkubwa. Kiasi gani ambacho Zuena alilipwa kama video vixen kwenye video hiyo ya Diamond Platnumz
Nilipewa milioni 30. Milioni 30 baba nilipewa pale.
kwa ajili ya kushoot tu video?
Kushoot ile video. Kila kitu nilipewa langu pale cash nilipewa. Kwa hiyo ilikuwa ina Diamond ile mbambamba mipindo mipindo hii yana. Amenyoka baba.
Sawa, labda Zuena, nilikuwa natamani kufahamu historia nzima ya wimbo wa Zuena, kuna namna yoyote inafanana na maisha yako?
Oh no. Haifanani na maisha yangu. Mimi maisha yale sina. Mimi nafanya sanaa tu. Mimi ni msanii, niko kuelimisha jamii. Najua yaani mambo tunayofanya katika sanaa ni mambo ambayo yapo. Yaani yapo. Kwa hiyo watu wanafanya vile kuelimisha jamii, mtu mambo kama yale pale, tabia ile pale aiache. Utakuja kufa vibaya. Unatembea na mme wa mtu. Sasa yaani mke wake yuko pale amekaa pale, lakini wewe unamuitaita sio ile nini ile, unapita pita na kanga moja. Kwa hiyo mambo hayo yapo, maisha hayo yapo. Kwa hiyo mwenye tabia kama hizo watu waache, ila mimi tabia zile sina. Mimi ni msanii, navaa karata yoyote. Kama ni askari, sio ni mgambo, sio ni nesi, dokta, hivyo vyote nafanya.
Umekuwa maarufu baada ya hiyo video, maarufu umeongezeka zaidi. Ni kama wanasema watu ni nani kumsukuma mlevi, si ndio? Umezidi kuonekana, watu wanakufanyia interview na vitu kama hivyo. Mwitikio sasa, jinsi ambavyo watu wanakuona sasa hizi mtaani, ni vile ambavyo walikuwa wanakuona zamani au sasa hivi wanakuchukulia tofauti kabisa?
Ah, baba sasa imebadilika, mambo yamebadilika. Kwa wengine mpaka wengine wanapiga simu ambao wana namba ya leo sasa hizi ifute. Kwa kuwa hapo simu yako ukipiga hatapokea tena. Lakini mimi sipo hivyo wanavyofikiria wao. Yeah, sipo hivyo.
Okay. Sawa. Jana nimekuona unamkumbatia Diamond Platnumz, unamwaga machozi. Mimi nikawa najiuliza Zuena alikuwa na Diamond na wameshoot video. Leo amekutana naye hapa Wasafi analia. Nini ambacho hasa kilikugusa mpaka ukawa unalia, unasema yani siamini na nini na nini? Kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakugusa?
Unajua Diamond kaninunulia nyumba kwanza. Sasa vitu kama hivyo, mtu anafanya vitu kama hivyo ni vya surprise fulani hivi. Alafu mtu anazidi kukujali wewe ni nani? Kwa nini wengine asijali wengine? Kwa nini mimi? Hicho kitu nilikuwa nalia kwa furaha. Nilifurahi vile nimenifanyia vitu vingi.
Kununulia nyumba.
Nilinunua nyumba Diamond. Simba Simba, serious. Yaani hata nataka hata kulia saizi, lakini sitaki hata kutoa machozi tena.
Nyumba iko sehemu gani hizo?
Ya, mimi na nyumba yangu ipo kule Kijichi Mgeni Nani. So nilipata hiyo nyumba kupitia Diamond. So popote alipo Diamond saizi, Mungu ambariki, ampe afya njema, asiumwe hata ukucha kabisa.
Sawa. Video clip nyingine tena imekuonyesha ukiwa na Baba Levo. Baba Levo anakushauri umpe penzi Diamond Platnumz. Nikasema haya mambo sasa Zuena huenda alikuwa anayataka ila anashindwa. Kwanza ulipokeaje hiyo Baba Levo kukwambia kwamba kwa nini natamani umpe kabisa na penzi Diamond? Wewe ulijisikiaje?
Nilisikia fresh. Kama sema sijui tena niingie ndani nikampe kabisa ndani hapa hapa ndani nikasema ah, lakini muda wenyewe unaona muda umeisha afu nini? Yaani nataka niingie ndani tena pale. Mtoto fulani hivi. Sasa ndio watoto wengi wamezaa watoto wengi. Kwa hata mimi nataka niwe mmoja wapo katika wale walio.
Unatamani umpe mtoto?
Nipe hata mtoto tu basi.
Yeye unamuonaje kwa jinsi ambavyo umefanya hiyo kazi? Labda kuna matamanio yoyote na nini?
Mengi sana baba, nimeona mengi yani, mengi sana.
Kwa sababu kuna story nyingi watu wanaona kama wewe umeenda huko umeshoot siku 4, watu wanadai kwamba ma video vixen wengi wanatoka sana na wasanii. Wewe labda kulikuwa hakuna kugongewa chumbani kwako.
Ila kwa tabia hizo Diamond hana. Kwa hapo hata nimtetee kwa hapo. Tabia kugonge gongea chumbani kwake, si chumbani kwako umelala fanya nini? Hizo kitu Diamond hana. Ni mwanaume ambaye anajitambua sana. Sisi labda kuliko wanaume wote Tanzania. Ila anajitambua sana Diamond. Tabia za kishenzi hizo hana. Unajua watu tu wanaokaa nje ya pazia huko hawajui ya ndani. Wewe mtu umekaa nje, ndani utajua ya ndani? Huwezi kujua ya ndani. Kwa hiyo Diamond tabia hizo za kishenzi, ni mtu hana tabia hizo mbovu. Ni mtu ambaye anajitambua, anathamini mwili wake. Yeye naye yaani ni mtu kama watu wengine.
Maisha ya Zuwena kabla, tuseme sasa maisha ya Rachel kabla ya kuwa Zuwena. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya hizi harakati. Niliona pia ulisema ulishawahi kufanya kwenye jua kali na vitu kama hivyo, vitu vingi umewahi kufanya. Nataka uniambie Zuwena wa nyuma hapa kidogo. Huyu Zuwena ambaye hakuwepo kwenye video ya Diamond Platnumz alikuwa na maisha ya namna gani?
Yaani ndugu mtangazaji, hata kuongea sasa hapa nasikia hata nitoe machozi. Lakini sikuwa na maisha mazuri. Nilikuwa niko vibaya. Hakuna aliyenijua. Hata wewe kunijua. Baada ya Diamond wewe ndio umenijua. Ila namshukuru Mungu pia nimejulikana Tanzania, nimeheshimika. Leo hii nimepita hata Kariakoo, nipita wapi, kila sehemu ninayopita watu wananithamini. Nimepita tu hapo hapo babani, watu wana magari yao, mtu anapaki gari. Wewe ndio Zuwena. Yaani ameniheshimisha sana Diamond. So siwezi kuongea sana, nijisikia vibaya. Ameniinua, ametoa chini pa pachafu, kaniweka juu. Ni Diamond. Yes.
Mpaka sasa hivi Zuwena, unaweza ukasema umevuna kiasi gani kutoka kwa Diamond? Yani ukijumlisha, ukiona ukijumlisha gharama zote na nini vitu vyote ambavyo amekufanyia mpaka sasa hivi Zuwena amevuna shilingi ngapi kutoka kwa Diamond?
Ni kazi haihesabiki. Ni vitu vingi sana, vingi sana. Vingi sana na bado nipo pale, mimi ni familia pale. Hata sasa nitaka kwenda pale naweza nikaenda muda wote, iwe usiku, iwe asubuhi, mchana, mimi muda wote niko pale familia yake.
Usilie sasa Zuwena, mbona unataka kulia?
Unajua vitu vinaniumiza. Nikifikia nikotoka naumia. Hakuna, yani mtangazaji, ni Mungu tu anajua maisha yangu.
Au unaona kama kuna watu walikuwa wanakunyima nafasi ya kufanya nao kazi?
Wengi sana. Wengi. Ila sitapenda kuongelea, ila ni wengi.
Nimeona Diamond amezungumza pia kwenye Insta story yake, akasema wakati wa Mungu ni sahihi. Kaandika maneno mengi sana, na hii inaonekana inatokana na maisha yako yeye ya nyuma na namna ambavyo ulipitia changamoto nyingi mpaka kukutana na Diamond. Anasema nafasi ikifikia tu Mungu, kuna tunasema ni muda wa Mungu, si ndio?
Muda wa Mungu ukifika.
Sawa. Umeipata hiyo nafasi na unaona jinsi ambavyo Diamond anavyokutreat, anakukumbatia, mnaongea, mnapiga story. Kwa watu wengine ambao labda waliwahi kukunyima kazi, waliwahi kukuona kama mtu ambaye haufai, una nini hasa cha kuwaambia?
No. Yaani unajua mtu mpaka aone una kitu nakupe kitu. Kwa hiyo hakuninyima kazi ila kuona uwezo wangu. Lakini mpaka sasa Tanzania wameona uwezo wangu tayari ukoje, watanichukua naamini.
Chochote cha kushare kwa mashabiki zako, kwa sababu unaona saizi Instagram yako kila siku inazidi kukua. Nini hasa ambacho unaweza kuwaambia watu? Kuna warembo wengi wako kwenye hizi industry wanatamani kuwa mavixen, wanatamani kuwa waigizaji, lakini unakuta labda wanaombwa rushwa za ngono na vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukasema nini, kwa sababu umepata nafasi kubwa sana ambayo kila mtu anatamani kuipata?
Okay. Kwanza kabisa ningependa kuambia ma video vixen wasipende kumpa mtu mapenzi kwa ajili ya kitu. Kama una uwezo, wewe ni una uwezo tu. Yaani akikupenda anakutaka kufanya kazi, atakupa kazi. Lakini mwanaume wote anakuambia basi mimi nale na wewe, uwe mpenzi wangu, nitakupa video fulani ufanye ili utoke. Huyo ni muongo. Ukilala naye tu imekula kwako. Simu yako atakuwa apokei kwanza, atakuwa ni takataka ambayo mtu hujielewi. Heshimisha sanaa yako. Kama una sanaa, jikubali. Ila kama ndio ule unababisha babaisha hivi, utalala na huyu, utalala na huyu, utalala na huyu, utakaa, utasugua sana katika hii sanaa. Utalala, yani kila mwanaume utalala naye. Kwa hiyo wajiheshimu, wathamini miili yao. Kama Mungu akikufungulia, amekufungulia tu.
Basi mtazamaji wa Bongo Touch bana, mimi nafikiri nafasi imekuwa ni kubwa sana na hii inatosha zaidi kwa wale ambao huenda wanatamani kuipata nafasi fulani afu wanatumia labda miili yao na vitu kama hivyo. Recho hapa leo hii amefanya video na Diamond Platnumz, video kubwa inaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hajahonga, hujahonga, hebu wathibitishie.
Baba, sijatoa penzi kwa mtu yoyote. Kwa mtu yoyote, kwa takataka yoyote. Lakini sio takataka kwa kuna nani pale. Yaani ile, yani niseme sijui niseme kitu gani. Oh, wako vizuri wale wamba. Unaona pale kuna wamba hadi mabodyguard wa nani wa mwamba mwenyewe pale wa Simba pale. Waliniheshimu sana, uongozi wote, crew yote ile pale. Hata meneja wangu, director wangu yule Ivan, so ni mtu poa sana. Aliniheshimisha sana.
Sawa, nikukumbushe kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram is Bongo TZ, Bongo Touch. Instagram unatumia jina gani?
Natumia Rachel Elias_TZ.
Saizi kuna wakina Zuwena wengi.
Achana na kina Zuwena, Zuwena mmoja ni mimi tu peke.
OG.
OG.